بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kikao kilichopita tulizungumzia kuhusu hijra ya pili ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Habasha, na tukaeleza kuhusu kusilimu kwa mfalme Najashi radhiyallahu anhu wa ardhah. Tulitaja pia kuwa hijra ya pili ya kwenda Habasha ilifanyika baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake walikuwa wamezungukwa katika Shi'ib Abi Talib na kukatwa na Makuraish, wakawa hakuna kununua baina yao wala kuuziana chochote wala kuoana na mengine katika yale ambayo waliamua Makuraish kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Leo biidhnillahi taala tutaanza na kuzungumzia khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam min alhisar, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake katika ile hisar ambayo walikuwa wamewekwa na Makuraish. Qala sahibu khulasati Nur al-Yaqin: في السنة العاشرة من النبوة اتفق خمسة من أشراف قريش فنقضوا الصحيفة. Katika mwaka wa 10 baada ya utume waliafikiana watano katika watukufu wa Makuraish, yani katika wakubwa wa Makuraish, kuvunja ile mikataba ya kuwakata Banu Hashim. Na wa kwanza aliyezungumza kuhusu swala hili kama wanavyotaja watu wa tarikh ni Zuhair. Akatafuta na wenzake wakawa watano, wakasimama wakazungumza kuhusu kule kuwakata Banu Hashim na madhara yaliyopatikana ndani yake, na kuwa ni dhulma ile wanaowafanyia na sio sawa. Ingawa tukio hili halikuthubutu, tukio hili la kuwa hawa watu watano waliozungumza haya masala na kuvunja ule mkataba halikuthubutu, lakini latajwa katika tarehe. Ama katika hadithi na sanad tulitaja kuwa tafsil ya yale yaliyojiri katika Shi'b Abi Talib hakuna anayejua. Kwa tafsil, kwa sanad iliyothubutu hakuna kilichothubutu, ingawa hili tukio lilitokea kuwa Mtume sallam na jamaa zake walikatwa na Makuraish. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه من الحصار وبعد أن مكثوا في الشعب قريبا من 3 سنوات. بمعنى katika mwisho wa mwaka wa 7 baada ya utume ndio waliingia katika hii shi'b, mpaka mwaka wa 10 takriban miaka mitatu walikaa katika hali kama hii. La yasilu ilayhim shay'un min at-ta'ami illa khufyatan, hakuna chochote katika chakula kilichokuwa kiwafikia isipokuwa kwa siri. Kwa hivyo walikatwa mpaka chakula pia ikawa hawapewi, ikawa kile chakula kinachokuja kwake na kwa jamaa zake ni kwa siri. Hata akalu waraqa shajara, mpaka wakala majani ya miti. Walikula majani ya miti, na hili ni jambo ambalo lilifanyika katika Shi'b Abi Talib. Qala wa kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad ukhbira anna al-ardha qad akalat as-sahifa. Na hii pia tulitaja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa habari kuwa wadudu walikula ule waraka ulioandikwa yale yaliyoandikwa ya dhulma ya kuwakata Banu Hashim, ingawa Hili pia tumetaja wamekhtalifiana watu wa tarikh na hakuna kilichothubutu katika haya kwa isnad sahih, kwa sababu wengine katika wanaovyuoni wa tarikh wasema kuwa kilicholiwa ni ile dhulma waliokuwa wameiandika, kilichobakia ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema la, bali kilicholiwa ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikabakia ile dhulma yao peke yake, yani kuwa hichi mnachokifanya nini ni dhulma. Allahu a'lam, lakini hili jambo halikuthubutu kwa sanad na ni maarufu, ni jambo maarufu kwa watu, lakini ukweli wa mambo ni kuwa halikuthubutu kwa sanad jambo kama hili. Falamma nazalatha Quraish liyumazziquha wajaduha kama akhbara, ilipoitoa ile sahifa Maquraish ili kuiharibu au kuipasua, wakakuta ni kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wafdu Najran. Najran balad baina Makkah wal Yaman, ni nchi ambayo iko baina Makka na Yaman. Fi sanati al-ashirati wafada alayhi wafdun min nasara Najran, katika mwaka wa 10 ikaja kundi kutoka Najran katika manasara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tukio wamekhtalifiana watu wa tarikh, je, lilikuwa Makka wakati Mtume sana hajafanya hijra au baada ya Mtume sallallahu alaihi kufanya hijra? Na walikuja wanavyoeleza watu wa tarikh wakaswali swala zao za kinasara ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wawache. Baada ya hapo akawalingania katika Uislamu wakasilimu, ingawa pia tukio hili halikuthubutu. Tukio hili pia halikuthubutu, ni maarufu katika tarikh, lakini halikuthubutu kwa sanad sahih. Qala balaghahum khabaru min muhajir al-Habasha wa kanu 20 rajulan, ziliwafikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa wale waliofanya hijra kwenda Habasha, na walikuwa ni takriban watu 10 au watu 20, wanaume 20. Faqaraa alaihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana faamanu kulluhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea Qur'ani wakaamini wote. Naeleza kama ilivyoandikwa, lakini halikuthubutu hili jambo kama nilivyoelezea. Fawabakhahum Abu Jahl ala islami, Abu Jahl akawakemea kwa kusilimu kwake, mara aina rakban ahmaqu minkum, hatujaona watu wapumbavu kama nyinyi, mmetumwa na watu wenu mjulie habari za huyu bwana, nyinyi mmekuja kusilimu haswa, dini yenu ilikuwa ni bora kuliko ya huyu, na nyinyi mwamfuata huyu. Abu Jahl alikuwa jahil kweli, ni jitu lilikuwa likikaa dhidi ya da'wa ya Uislamu wazi wazi, na alikuwa yuwajua ukweli wa Mtume sallam, bali akamwambia Mtume sallam, mimi najua wewe si muongo, basi tu hizo habari unazoletewa mimi sisadikishi. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, wao wajua si muongo Mtume sallam kwa yale aliyokuja nayo, lakini madhalim wakanusha tu aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yeye pia akasema tumeshindana na Banu Hashim katika kila jambo, wakinywesha mahujaj na sisi pia tuwapa maji, wakilisha na sisi pia tuwalisha, kila walichokifanya na sisi tulifanya tukawashinda. Leo watuambia wana mtume na sisi tutamtoa wapi mtume? Banu Hashim wasema wana mtume na sisi tumtoe wapi mtume? Kwa hivyo tumkanushe tu, tukatae utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lahu lakum ma antum alayhi wa lana makhtarnahu. Ama bwana wakamwambia Abu Jahal, sikiza wewe, kile unachokifuata kifuate, na sisi tufuata kile ambacho tukiona ni sawa, wala mmoja wetu asimuingilie mwenzake. Na hapa ndipo wakataja kuwa ni katika sababu nuzuli aya, wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin. Ingawa narejelea tena kuwa tukio hili halikuthubutu. Wafatu Khadija wa zawaju an-nabi sallam bi Sauda wa Aisha radhiyallahu anhunna.
في السنة العاشرة من النبوة توفيت السيدة خديجة. Katika mwaka wa 10 baada ya utume alifariki mama yetu Khadija radhiyallahu anha. Fahazina alaiha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam huznan shadida. Mtume sallam akahuzunika sana kwa kifo cha mkewe Khadija, liannaha kanat tuhibbuhu wa tamna'u anhu adha Quraish, kwa sababu Khadija alikuwa kweli akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alijitolea kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kuinusuru da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asihuzunike Mtume sallam kwa kifo cha mtu ambaye alikuwa karibu na yeye sana na akisimama na yeye kwa mali yake na nafsi yake? Na tangu mwanzo tulipokuwa tuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumuona Khadija na msimamo wake aliyokuwa nao mzuri na mambo mazuri aliyoyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisukuma da'wa ya Uislamu mbele. Fatazawaja ba'da wafatiha bisawdata ba'da an tuwfiya anha zawjuha وكانت قد آمنت بالله ورسوله وخالفت أقاربها. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Sauda radhiyallahu anha, na Sauda alisilimu na pia ni katika wale waliofanya hijra ya kwenda Habasha, na mumewe alikufa Habasha. Na Sauda radhiyallahu anha aliwakhalifu watu wake wa karibu, ikawa ni mwanamke hana mtu wa kumwangalia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Sauda radhiyallahu anha, na tulizungumza kuwa hakuna katika wakeze Mtume sallam aliwaoa isipokuwa alioa kwa hikma kubwa sana ndani yake, na kinyume wanavyoeneza maadui wa Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioa kwa sababu apenda kuoa. Tukataja hapa kuwa hii shubha ni wahi ya jiddan, kwa sababu lau kama angelikuwa ni kupenda kuoa, nafikiri kila sahaba angejitolea kumpa binti yake bikr badala ya kufata wanawake ambao tayari walikuwa washaolewa, ikiwa ni kutafuta nini? Ni kutafuta shahwa. Angelitafuta wanawake wadogo akawaoa, lakini asioe bikr isipokuwa Aisha radhiallahu anha peke yake. Ama wengine amewaoa baada ya kuachwa au baada ya waume zao kufa. وبعد شهر عقد على عائشة بنت أبي بكر الصديق وهي في السابعة من عمرها. نبعد يا mwezi, yani baada ya kumwoa Sauda alifunga ndoa aqd na Aisha radhiyallahu anha binti Abi Bakr as-Siddiq akiwa na umri wa miaka 7. ولم يتزوج بكرا غيرها ودخل بها في المدينة. Na hakuwahi kuoa mwanamke bikra pasi na Aisha radhiyallahu anha, na aliingia unyumba na Aisha Madina wala sio Makka. Na hapa pia kuna shubuhat ambazo huzieneza waovu hawa makafiri, maadui wa hii da'wa, maadui wa Uislamu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa binti mdogo. Lakini hili wamelijibu. Hata wale watu ambao wamesoma pande za dunia pia wamelijibu kwa uzuri, na wakatoa na mifano ya tarehe ya wafalme wao hao ambao walioa mabinti wakiwa kwa umri kama ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Aisha radhiallahu anha, na akaingia unyumba na yeye akiwa tayari ni binti aweza kuingia unyumba. Na ikiwa kwenu ndio mpaka mfike miaka 18 kama mnavyodai, si kwa wengine. Mimi najua watu Yaman watoto wa miaka 12, 13 wana wake zao na wana watoto 9 pia. Hayo nishayaona na macho. Kama ni huku kwetu jitoto limefika miaka 25 halitaki kuoa. Akiambiwa oa bado nini, nafanya kazi. Lakini huku nje kila mali atembea tembea. E baba oa, ami bado. We bado nini? Wafuga nini we? We bado tu.
Sijafika 18. Nani auweka hiyo miaka 18? Nani auweka? Kuna mtume alikuja akasema watu wakifika miaka 18 ndio waoe ama waolewe. Nani aliyeka miaka? Shekhe, maadamu waweza, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Na wengine baba zao haswa, mwanangu nitakuozesha, nitakusimamia kila kitu, nyumba nitakupa. Ah baba, bado. Huyu kampime vizuri baba. Huyo mwanawe ikiwa yasema hivyo, nenda kampime hospitali. Nafikiri si mzima. Mimi sijui kama ningepata mimi ofa leo ningelikuwa na watoto wangu wankaa watu wazima hapa. Kweli wallahi, yani imefikia wakati fitna zimekuwa nyingi na watu ndio hawataki mashababu kuoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala wengine amewapa uwezo, wengine hawana uwezo, maadhur. Mtume sallallahu man istata'a minkumul ba'ata, na baa yaingia uwezo wa aina yoyote wa kulipa mahari, wa kumweka nyumbani yule mwanamke, uwezo wa kufanya kile kitendo, yote haya yaingia ndani yake. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia, oa ya akhi, oa, usiwache, ni jambo la kheri. Na shetani asikudanganye, ukioa utapata tabu, ukioa utapata kadha, angalia fulani yule. We muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku ule wa kheri, alafu tawakkal ala Allah, tawakkal ala Allah, wallahu musta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuoa mwanamke bikr isipokuwa Aisha radhiyallahu anha. Qala wafatu ammihi بعد وفاة السيدة خديجة بنحو شهر توفي عمه أبو طالب. Baada ya kufa kwa bibi Khadija radhiyallahu anha kwa takriban mwezi alifariki ammi yake Mtume sallam Abu Talib. Fahazina alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akahuzunika sana. Na huzuni zaidi ni kuwa Abu Talib alikufa bila ya kusilimu, bila ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasumia dhalika al-amu aam al-huzn, na mwaka huo uliitwa mwaka wa huzuni kwa sababu watu wawili muhimu sana aliwakosa Mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annahu faqada fihi zawjahu wa ammahu. Mtume sallallahu amemkosa mke wake na ammi yake katika mwaka huu. Wakana ammuhu ya'taqidu sidqa ma jaa bihi ar-rasul, na ammi yake Mtume sallam Abu Talib alikuwa yuwajua yaqini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli katika da'wa yake, yuwajua ukweli wake. Illa annahu lam yantiq bishahadati ila akhir lahdhatin min hayatihi khawfan min ta'yir Quraish. Alikuwa na rawasib jahiliya, kutukutu za kijahilia, kuwa hakutamka shahada kwa kuchelea kuwa Makuraish watamzungumza vibaya na kumtia aibu baada yeye kuondoka. Taibu, wewe watakia nini? Wanaona ushaondoka, watakia nini? Kufa ushakufa, kwani utasikia huko kuwa fulani alikuzungumza? Shauri zao. Lakini tizama wewe, ile jahilia aliyokuwa nayo, akakataa kutamka shahada. Kwa sababu gani? Makuraish wasije wakamzungumza baada yeye kuondoka. Kwa hivyo niko radhi nikae milele motoni, lakini Makuraish wasije wakanzungumza. Potelea mbali wazungumze mpaka wachoke, lakini wewe ushaamini uenda peponi, kuna kufaulu zaidi ya hapo. Lakini na pia ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye humuongoza amtakaye na amtakaye humwacha katika upotofu wake subhanahu wa ta'ala. وفيه أنزل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Kateremka hii aya, innaka la tahdi man ahbabta, uwezi wewe kumuongoza. Na hidaya inayokusudiwa hapa ni hidayatu tawfiq, bimaana huwezi kumwafikisha unayemtaka wewe kufuata uongofu. Wewe waonyesha watu njia, lakini kuifuata ile njia ili mtu aifuate, tawfiki yatoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walakin Allah yahdi man yasha. Fanas'al Allah an yukhaffifa anhu ma'a baqiyati aqaribi sallam. Hapa mwandishi akaandika fanas'alu Allah an yukhaffifa anhu. Haya ya ajabu sana.
Sema tumuomba Allah ampunguzie nini adhabu. Lakini tukirudi kwenye Quran, Quran iko kinyume na maneno wa huyu bwana aliandika hapa. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, hawakhafifishiwi adhabu ya moto. Mtu aliyekufa katika kufur khalas, wewe huna nafasi ya kumwombea dua eti Allah amkhafifishie. Ingawa tuweza kusema kuwa Abu Talib kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hasa atakhafifishiwa adhabu si zaidi ya ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamweka. Na hii imethubutu kwa Al-Abbas, ammi yake Mtume sallam, alimwambia Rasulullah, ammi yako alikuwa akikuhami akikufanyia kadha wa kadha wa kadha, umemsaidia na nini wewe? Akamwambia, nimemwombea shafaa, fahuwa fi dahdahin min nar, atakuwa sehemu ya juu ya motoni. Lahu na'lan minan nar, atawekewa viatu viwili vya moto, yeye yuwakanyaga tu, yani pale kwenye viatu vya moto. Taghli bihima dimaghuhu, bongo zake zitakuwa zachemka kwa ule umoto wa ile sehemu. Kisha akasema wa innahu la ahwanu ahli nari adhaban, huyu ndio adhabu yake ndogo kabisa katika watu wa motoni. Hali yake ni kama hii, na yeye ataona hakuna anayeadhibiwa kama yeye. Adhabu yake ndogo sana, lakini atakaa milele katika hali kama hii. Na haifai kuomba takhfif ya adhabu kwa watu wa motoni. Tayari ni watu wa motoni khalas. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waumini kutokamana na kuwaombea istighfar wale waliokufa katika kufur. Hiyo nikizungumzia kwa kifupi. Nikifungua mada biidhnillahi ta'ala, yale nitakayoyagusia wafatu Abi Talib wa Khadija radhiyallahu anha. Na hapa utakuta baada ya kuzungumzia kifo cha Abu Talib na Khadija, Maqureish wakati huo ndio walikuwa na uwezo sasa wa kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila wanachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu lau kama Abu Talib angelisilimu, ingelikuwa ni kipigo kikubwa sana kwa Maqureish, sababu ni mtu anayesikilizwa, anayefuatwa na wengi katika Waarabu. Sasa Maqureish walikuwa wakienda taratibu na Abu Talib kwa kuchelea isije tukamfanya kitu Mtume za sallam kikamfanya Abu Talib awe atamili na yeye mwisho asilimu. Kwa hivyo ikawa hilo waliogopa, ndio wakawa hawawezi kumkaribia na udhia Mtume za sallam katika uhai wa Abu Talib. Alipofariki Abu Talib tena akafa katika kufur, khalas, lile lengo ambalo wao walikuwa walitaka washalipata. Kwa hivyo sasa walikuwa waweza kumkaribia Mtume za sallam na kumtia udhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambaye sema baada wafati zawji ar-rasuli wa ammihi akhadhat Quraish tu'dhi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kifo cha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Khadija, na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maqureish wakawa ni wenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliobakia katika Banu Hashim hawakuwa na mfano wa Abu Talib katika haiba aliyokuwa nayo kwa Maqureish. Kwa hivyo hakuna ambaye alikuwa yuwaweza kumuhami Mtume sallam kwa hali na mali kama alivyokuwa akifanya nani? Abu Talib. Fakanu yanthuruna alayhi at-turab wayadauna awsakh al-hayawan alayhi fi salatihi, anaposali walikuwa wakimtupia mchanga, wakimwekea uchafu na mizoga ya wanyama wakati yeye wasali. وتعلقوا به مرة وقالوا له أنت الذي تريد أن تجعل الآلهة إلها واحدة، wakamkamata kamshika na koo kabisa, wewe ndio wataka kufanya miungu yote iwe Mungu mmoja peke yake anayeabudiwa wewe. Fataqaddama Abu Bakr wa khallasahu minhum wa qala Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum. Abu Bakar akaja akaingia kati akamwambia, hivi mwataka kumuua mtu kwa sababu amesema Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na amewajilia nyinyi na alama za wazi wazi kuwa yeye ni mtume wa kweli. Ikiwa mtaki kuamini nyinyi hamkuamini. Qala lamma raa Rasulullah ar-rasul sallallahu alayhi wasallam istihanata Quraish bihi hajara fi as-sanati al-ashirati ila at-Taif ma'a Zaid ibn Haritha. Na hapa tusimame kidogo na istidrak. Mwandishi ameandika alhijratu ila Taif. Hakuna hijra kwenda Taif. Hakuna hijra aliyofanya Mtume sallam kwenda Taif. Na pengine labda angeandika dhahabuhu ila Taif, kwenda kwa Mtume sallam wapi? Taif. Lakini kusema kuwa ni hijra aliifanya, la, Mtume sallam hakufanya hijra kwenda Taif. Na hapa akataja alikuwa pamoja na Zaid ibn Haritha, na hili ndilo tukio maarufu, lakini Allahu a'lam alikwenda na Zaid bin Haritha au la, Allahu a'lam. Watawajjaha ila Thaqif wa talaba minhum nusratahu ala qaumihi, akaenda kwa kabila la Thaqif akawataka wamnusuru juu ya watu wake, sababu watu wake wamemuudhi, wamemfanyia kila aina ya mtihani na vitimbi. Na hii ni dalili ya wazi kuonyesha kuwa Banu Hashim hawakuweza tena kumhami Mtume sallam, ndio ikawa yuwatafuta himaya kwa makabila mengine alayhi salatu wassalam. Faraddu alayhi raddan qabihan, wakamrudisha Mtume sallam na maneno machafu sana. Waamaru sufahaahum wa abidahum an yasubbuhu, wakaamrisha wale wajinga wajinga katika watu wao na watumwa wamtusi Mtume sallam. Waramauhu bilhijara hatta sala ad-damu min araqibi rijlaihi, kampiga mawe mpaka damu ikashuka kwa Mtume sallam mpaka miguuni. Wakana Zaid ibn Haritha yamna'u anhu al-ahjar hatta usiba bijirahat fi ra'sihi, yani Zaid akawa yuwazuia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mawe yasimpate mpaka akapata majeraha katika kichwa chake. Falamma lam yanal minhu khairan raja'a ila Makkah ba'da an makatha bainahum shahran, alipoona hakuna khairi Taif akaondoka akarudi zake Makka. Taib, tuzungumzie matukio mawili katika matukio mengi tuliyoyataja, na tukio ambalo tutalianza kuligusia wafatu Abi Talib wa Khadija, kifo cha Abi Talib na Khadija. Ma in ghadara Banu Hashim shi'b Abi Talib hatta usiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwafati ammihi Abi Talib wasmuhu Abd Manaf. Baada ya kutoka shi'b Abi Talib hawakukaa muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatwa na msiba wa kufa kwa ammi yake Abu Talib. Na Abu Talib jina lake ni Abd Manaf. Wadhālika fi akhir as-sanati al-ashira min al-mab'ath. Na hili tukio lilitokea mwisho wa mwaka wa 10 baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sote tufahamu kuwa Abu Talib alikuwa akimhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayaghdabu lahu, yani akikasirishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye alikuwa akikasirika, wayansuruhu, akimnusuru. Wakanat Quraish tahtarimuhu, ma Quraish walikuwa wakimheshimu sana Abu Talib. Waqad jaa zu'amauha hina hadarathu alwafa, alipofikiwa na mauti wakaja wakubwa, miongoni mwao ni Abu Jahl, wakubwa wa Makuraish wakahudhuria pale katika kifo chake kabla hajakata roho. Fahadharu Aba Talib ala alistimsaki bidinihi wa adami ad-dukhuli fi al-islam, kuja pale ili Abu Talib ashikamane na dini yake asiingie katika Uislamu. Qailin, wakimwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, utakuacha mila Abdul Muttalib baba yako, utawacha mila baba yako aliyokufa nayo.
Ona jahilia hiyo, kwa sababu baba yake amekufa katika kufur, na wewe utakubali vipi kufa katika hali kama hiyo? وعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام قائلا قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة. Mimi nitashuhudia siku ya kiyama kuwa ulitamka tamka la ilaha illa Allah. فقال أبو طالب لولا أن تعيرني بها قريش يقولون إنما حمله عليها الجزع لأقررت بها عينك. Kama sikuogopea Makuraish kuwa watanitia aibu baada ya mimi kuondoka, watasema nimekosa subra ya kubakia katika dini ya babu zangu, ha? Basi ningekufurahisha macho yako nikatamka hiyo kalima. فأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Kwa hivyo fikra za kijahilia zilikuwa zimekita mizizi katika akili ya Abi Talib, walam yatamakkan min taghyiriha, hakuweza kuzibadilisha. Ni mtu mzima, ni ngumu kwake kubadilika, ni ngumu sana kwa mtu mzima kubadilisha msimamo. Na ndio ukaona ukimuona mtu mzima ambadilisha msimamo, mheshimu sana, mheshimu, ujue yuwapenda kweli haki. Sababu mara nyingi mtu akikulia na jambo huwa ni ngumu sana lile jambo kuliwacha. Mtu akiliwacha ujue huyu ameitanguliza haki juu ya mazoea yake aliyozoea. Zuhair ibn Abi Sulma asema, wa inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu wa inna al-fata ba'da as-safahati yahlumi. Wa inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu, ikiwa mzee, mtu mzima mzee ni safihi, samahani lugha nitatumia safi, ni mpumbavu, basi atabakia na upumbavu wake, hafanyi akili hata siku moja. La hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da as-safahati yahlumi, lakini kijana huenda akawa ni mpumbavu baadaye akarudi nyuma akawacha ule ujinga wake. Sasa huyu amekuwa mtu mzima akiwa katika dini ya babu zake, ni ngumu sana kwake yeye kubadilika katika lile jambo ambalo amelizoea. Na hapa tizama, wenzake walikuwa wamehudhuria pale wakamwathiri zaidi. Kwa nini walimwathiri? Khaufan min shuyu'i khabar islamihi, waogopea kisilimu habari zikienea hilo jambo litaathiri watu wote, kuwa ikiwa Abu Talib amesilimu basi dini ya haki na sisi tuifuate. Hilo ndio lilikuwa kina Abu Jahal waliogopea. Tayib, ala ayi hal fa inna mautahu afqada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sanadan kabira. Ilikuwa ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akitarajia wakimuhami sana. Kwa hivyo Mtume sallam amekosa nguzo katika nguzo alikuwa anazo katika kumuhami kuifanya da'wa yake. Falam ya'ud Banu Hashim musta'iddina ba'dahu litaqdim nafs alqadr min alhimayati lima yusibuhum min adrar maddiya wa nafsiyya. Banu Hashim hawakuweza tena kama alivyokuwa Abu Talib kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد تجلى ذلك في رحلة النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف طلبا للنصرة. Na hili jambo limeonekana wazi pale Mtume صلى الله عليه وسلم alivyoondoka akaenda Taif ili kutaka nusra, kisha akaendelea kutafuta nusra kabila moja baada ya jingine. Na Taif alikwenda kujaribu pengine aweza kupata watu wakamnusuru katika da'wa yake. وقد وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طالب بأن يستغفر له الله ما لم ينهى عن ذلك. Na Mtume sallam alimwahidi Abu Talib kuwa atamuombea istighfar maadamu hajakatazwa. Fanahahu Allah ba'da hin min awakhir al-ahd al-madani an al-istighfar lilmushrikin. Mtume sallam baada ya muda Allah akamkataza kutokamana na kuwaombea maghfira Washirikina. Qala ta'ala: ma kana lin-nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Hii aya iliposhuka akawacha kumwombea maghfira Abu Talib. Amma Khadija bint Khuwailid faqad tuwfiyat qabla al-hijra an-nabawiyya ila al-madinati bi 3 sinin fi aami wafati Abi Talib nafsihi. Katika mwaka ule ule alikufa Abu Talib, ndio alikufa Khadija radhiyallahu anha kama tulivyotaja. Insha Allah taala, kwa sababu ya wakati, kesho biidhnillahi taala au siku ya Jumamosi insha Allah, kesho ni Jumaa, siku ya Jumamosi insha Allah taala tutaizungumzia safari ya Taif ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Taif na namna alivyojibiwa na watu wa Taif, na pia tutasonga mbele biidhnillahi taala katika matukio yatakayofuata. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.